Ni maombi ya kuanza upya na Mungu kwenye biashara, kwenye familia, kwenye kila eneo la maisha yako. Ni maombi ya kuanza upya na Mungu kwenye moyo wako, kwenye roho yako, kila eneo la maisha yako, kila eneo la maisha yako, kila eneo la maisha yako. Mahali popote unaponisikiliza, Mungu amenituma, anahitaji kuanza upya na wewe. Ni dhahiri wewe ni shahidi wa maisha yako, namna ambavyo unaishi, namna ambavyo unafanya, namna ambavyo unaendesha maisha yako. Ni dhahiri kwamba unahitaji kuanza upya na Mungu. Oh, Mungu anahitaji kitu kimoja tu wakati huu. Useme ndiyo Bwana, niko tayari. Useme ndiyo Bwana, ninatubu. Useme ndiyo Bwana, niko tayari kuanza upya na wewe, kuanza upya na wewe. Mwambie Mungu ninatubu. Mahali popote unapoisikia sauti hii, Roho wa Mungu ashuhudie moyo wako. Roho wa Mungu ashuhudie roho yako na moyo wako. Roho wa Mungu akushuhudie wakati huu kwamba unahitaji kuanza upya na Mungu. Mahali popote unaponisikiliza, mbingu zishuhudie, hewa unayoivuta ishuhudie, mazingira uliyopo yashuhudie, chochote ulicho nacho kishuhudie kwamba kweli unahitaji kuanza upya na Mungu wa miungu, mfalme wa falme, Baba aliyekuleta duniani anahitaji uanze upya na yeye. Amekukumbuka, amekumbuka maisha yako, anahitaji tena kurudi na kukuongoza upya na kukutawala upya na kukusaidia upya na kukupa nuru upya na kukupa upendo wake tena upya na kukufuta machozi katika yote ambayo adui ametesa maisha yako. Baba anahitaji upya kukukumbatia upya kama mtoto wake, kukubeba upya kama mwanaye, kukuongoza upya kwa neno lake, kukupa maisha mazuri ambayo alikusudia uwe nayo tangu ulipozaliwa. Ninauliza wakati huu, je, upo tayari kuungana na mimi? Tusogee mbele za Mungu aliye hai kwa pamoja, tumwambie Baba, tunarudi. Oh, mahali popote unaposikia sauti hii, utapiga magoti mbele za Mungu aliye hai, utafuatisha sala hii. Sema, Baba, ninarudi tena kama yule mwana mpotevu ambaye alijihesabia haki, akaona anayo mamlaka juu ya maisha yake, kama yule mwana mpotevu ambaye kwa namna moja ama nyingine kuna vitu alijihesabia haki kwamba anahitaji kuvimiliki yeye na hakuviachia tena vimilikiwe na baba yake. Sema, Baba, nimerudi. Moyo wangu, akili zangu, mawazo yangu, mwili wangu, chochote nilicho nacho ninarudi nacho miguuni pako Baba. Sema, mimi ni mkosaji, nimekutenda ubaya vya kutosha, nimekosea vya kutosha, ninakuomba Baba unisamehe kupitia damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Baba nisamehe kupitia damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Baba nioshe, Baba nisafishe, Nistahili tena mbele zako, nifae tena mbele zako, niwe mtoto wako tena, uwe baba yangu tena, uniongoze tena, unipe baraka tena, unistawishe tena. Baba, nisamehe. Sema Baba, nipokee, niwe mwanao tena, nawe uwe baba yangu tena, nikutii wewe, niongozwe na wewe maisha yangu yote. Sema Baba, nijaze Roho wako Mtakatifu, aniongoze siku zangu zote, ayaongoze maisha yangu, anipe neema ya kutembea vile upendavyo, anikumbushe nitembee katika njia zako, aniongoze nitembee vile upendavyo. Sema Baba, niongoze kwa neno lako. Sema Baba, nidhihirishe e Bwana kwamba mimi ni mtoto wako. Sema Baba, nipe shauku na kiu kila wakati ya kufanya mapenzi yako. Sema Baba, ninakushukuru kwa kunipokea, ninakushukuru kwa kuwa baba kwenye maisha yangu, ninakushukuru kwa kunisamehe dhambi zangu zote, ninakushukuru kwa kusamehe makosa yangu yote. Sema Baba, ninakutukuza Baba. Asante kwa upendo wako, asante kwa huruma zako, asante kwa kunipa neema hii, asante Mungu kwa kunisafisha dhambi zangu zote, kwa kuwa neno lako linasema hata kama dhambi zangu ni nyekundu kama vile bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Oh, ninakushukuru Mungu kwa kunisamehe. Ninakushukuru Mungu kwa kunirejesha tena katika ufalme wako. Baba, ninakushukuru. Ukanipe kukutegemea wewe, ukanipe kukutazama wewe. Kuanzia leo nitakutegemea wewe Mungu kwa akili zangu zote, kwa moyo wangu wote, kwa ufahamu wangu wote. Kuanzia leo Mungu, vyote nilivyo navyo nitavitiisha chini ya neno lako. Kuanzia leo Mungu, ninageuka, sitarudia tena maisha yale ya kwanza. Nisaidie Mungu, nisaidie Mungu. Nitakutii wewe kuanzia leo, nitakusikiliza wewe kuanzia leo, nitakutumikia wewe kuanzia leo, nitafanya mapenzi yako kuanzia leo. Kuanzia leo e Bwana, kila kitu ninakitiisha chini ya Roho wako Mtakatifu, akiongoze na aniongoze. Kuanzia leo Bwana, nitakutazama wewe maishani mwangu, nitakutegemea wewe kwa moyo wangu wote, nitakutii wewe kwa kila kitu kwenye maisha yangu. Kuanzia leo Bwana, kuanzia leo Bwana, nakubali kuongozwa na neno lako, nakubali kusikiliza sauti yako, nakubali kabla ya kila kitu nitakushirikisha wewe. Kuanzia leo Bwana, oh, sitokuwa na sababu tena ya kukuacha wewe, sitokuwa na sababu tena ya kukuacha wewe. Kila sababu nitakayoipata ya kukuacha wewe, nitakuomba wewe Mungu, na ninakuomba Baba, ukasikie maombi yangu, ukanitendee. Kuanzia leo Mungu, nitadhihirika kimwenendo, nitaeleweka kitabia, nitajulikana kwa kila hali, na wote wanaonizunguka wajue kwamba kweli nimekurudia wewe Baba Mungu. Kuanzia leo e Bwana, sitojutia maamuzi haya ya kukutegemea wewe, ya kurudi kwako tena, ya kuwa mtoto wako tena. Kuanzia leo nitafurahia maisha, nitakuwa mtu wa ibada, nitakuwa mtu wa kusoma neno, nitakuwa mtu wa kuomba, nitakuwa mtu wa kupondeka, nitakuwa mtu wa kujitafakari, nitakuwa mtu wa kutazama wewe Mungu. Ninakushukuru, asante Baba kwa kunipokea, kwa kuwa baba yangu, kwa kunipa hatua nyingine mpya, kwa kunipa neema ya kuanza upya na wewe.
Ninakuomba Baba, ukaseme na mimi katika jina la Yesu. Sauti yako ikawe pamoja nami. Ninakushukuru. Amen. Kuanzia sasa wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai, ukaishi vile Mungu anapenda. Ninakuombea, ninakupenda pia. Mungu akubariki sana, uendelee kusonga mbele na Mungu akakupe kustawi kila mahali. Mungu akakupe neema, ukamfurahie baba yako aliyekuleta duniani, ukamtukuze Mungu. Oh, kila kitu kuanzia leo kipo mikononi mwake, na kuanzia leo utauona ushindi, utaziona baraka, utaiona neema, utaona mkono mkubwa wa Mungu ukiwa juu yako. Oh, Mungu atapigana na maadui zako. Mungu atakutetea kwa namna ambavyo haukutarajia. Utukufu, utukufu, utukufu urudi kwa Mungu.